Sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya jimbo letu la Ilemela kwa kipindi chake cha miaka 4 pekee, jimbo letu limepokea takriban bilioni 80 zilizokuja kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kupitia msukumo mkubwa wa Mheshimiwa mbunge wetu wa Ilemela. Piga makofi kwake. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, naomba nikutaarifu katika hizo bilioni 80 ambazo tumezipokea, tumepokea takriban bilioni 8 iliyokwenda kutekeleza elimu ya msingi kwa jimbo letu la Ilemela kwa ndani ya mitaa yetu yote 171. Lakini pia kupitia hilo tumepokea takriban bilioni 19 zilizokuja kutekeleza elimu bila malipo, na leo tunapozungumza watoto wetu, wazazi wetu wanao uwezo wa kutoka nyumbani kwenda kupata elimu pasipo kuchangishwa michango yoyote. Huo wote ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi uliofanyika ndani ya jimbo letu la Ilemela. Lakini pia kupitia hilo, ndugu mgeni rasmi, sekta pekee ya afya ndani ya jimbo letu la Ilemela tumepokea takribani bilioni 4 iliyokuja kuhakikisha wananchi wetu wa jimbo la Ilemela wanakwenda kupata vituo vya afya, wanakwenda kupata zahanati, lakini kubwa kuliko tumekwenda kupata hospitali mpya na ya kisasa ndani ya wilaya yetu ya Ilemela inayoendelea kutoa huduma za kibingwa kabisa kwa wananchi wetu wa jimbo la Ilemela. CCM oye! Lakini pia naomba nikufahamishe ndugu mgeni rasmi, ndani ya hiyo bilioni 80 ambayo imeshuka ndani ya jimbo letu, sekta ya barabara pekee tumepokea takriban shilingi bilioni 19 iliyokuja kutekeleza miradi mbalimbali ya elimu ya barabara. Lakini kama hiyo haitoshi, hapa Nyamhongolo pekee ndugu mgeni rasmi tumepokea takriban shilingi bilioni 23 zilizokuja kujenga barabara kwa kiwango cha lami, ambapo kwa sasa ndugu mgeni rasmi, wewe mwenyewe utakuwa una uwezo wa kutoka maeneo ya Mboga Mboga kupita Nyamhongolo kwenda kupita maeneo ya pale stendi ya Nyamhongolo stendi kwenda kutokea Igoma na mwisho wa siku kurudi na kwenda kukamata airport na kwenda mpaka Zanzibar pasipo kukanyaga aina yote ya mchanga. Hayo yote ni mafanikio na utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hao takriban 120 wametembea kwa mara ya kwanza tangu wilaya hii imeanzishwa. Wametembea kata zote, na hata jana nimesema na nitaendelea kusema, majina yao yataandikwa kwa wino wa dhahabu, kwa sababu wamefanya kazi kubwa yenye heshima ya kukiheshimisha Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana hao takriban 120 tuliwapokea tarehe 28 wakiwa na magonjwa matatu. Moja, walikuwa na upungufu wa uzalendo mwilini, uzamwi, lakini walikuwa na upungufu wa utimamu mwilini, ukimwi, na mwisho walikuwa na upungufu wa elimu mwilini, ulimi, ambao waliweza kufundishwa na wakufunzi wangu watatu. Popote walipo waweze kusimama hapa mbele, waweze kumpungia mgeni wetu rasmi ambao wameweza kufanikisha vijana wao kutembea kilomita 270. Viva vijana, viva! Viva matembezi, viva! Apigwe adui, apigwe! Apigwe adui, apigwe!
Hiki chama mmekiachia deni kubwa vijana wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, nimezungukwa na watu ambao kwa kweli wananitia ujasiri mkubwa sana. Amesimama Chazi hapa ambaye yeye ni kijana mwenzangu, kazungumza vizuri sana. Amesimama katibu wa hamasa wangu hapa wa wilaya, kazungumza vizuri sana. Kasimama Magoya hapa ambao wote hao ni vijana ambao kwa namna moja nyingine vijana wa wilaya Ilemela wamezunguka kwa namna moja nyingine kwa maeneo mbalimbali. Mimi niseme nini kwa kuwa wenyewe wamezungumza maneno mazuri sana ambayo ni sehemu ya kazi nzuri ambayo tuliwaagiza waende wakafanya. Tumefanya uchaguzi mgeni rasmi, tumepata ushindi wa asilimia 92.3. Tumeshinda mitaa zaidi ya mitaa 150, ambayo hii ni sehemu ya kuashiria hiki chama bado kinapendwa na wananchi wa wilaya Ilemela. Bado tunaendelea kushika dola. Huo ushindi ulikuwa ni wa kuwapa salamu ndani ya wilaya hii ya Ilemela. Ninaamini kwa mwaka huu tutaenda kuhakikisha diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi anaenda kushinda kwa kishindo ndani ya kata zote 19. Mbunge ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, tutahakikisha umoja wa vijana, iwe jua, iwe mvua, iwe baridi, iwe joto, anapata ushindi kwa namna yote ile.
Kwa sababu tumezunguka kata 19. Tumeona kazi kubwa na nzuri walioifanya. Tumeona kazi ambayo ya mashirikiano mazuri kwenye wilaya hii kati ya diwani, mbunge pamoja na mheshimiwa rais wetu. Wameshirikiana vizuri na ndio maana tunafurahia maendeleo hapa. Kila mmoja anaongea. CCM oye! Ulikuwa huwezi kumtenganisha mbunge kwa sababu mbunge anatokana na madiwani, huwezi kumtenganisha diwani kwa sababu diwani anatokana na wenyeviti wa mitaa, na huwezi kuwatenganisha wenyeviti wa mitaa kwa sababu wametokana na wananchi waliowachagua kwenye maeneo yao, na wale wote wamepewa bendera hii na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mgeni rasmi, pamoja na yote tulienda kuponya palipohitajika kuponya, na tulisema kwa sababu tulipaswa kusema, kwa sababu tumefanya kazi hiyo, ni kazi ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuliaminiwa na chama hiki kama umoja wa vijana tukafanya.
Jambo hili viongozi wenu tunaliheshimu, tunalipongeza, na majina yenu yataandikwa kwa wino wa dhahabu, yabaki kwenye kumbukumbu za wilaya hii ya Ilemela. Lakini leo hii niwapongeze viongozi wa kata hii kwa ushindi mkubwa wa kishindo wa uchaguzi uliofanyika mwaka jana wa serikali za mitaa. Hongereni sana. Wakati nasikiliza taarifa ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya ya kata hii, mwenyekiti ametuambia wameshinda mitaa yote. Kweli sio kweli? Hii ni ishara ya kwamba hapa Ilemela na hapa Nyamhongolo Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. CCM oye! Na hii ni ishara ya kwamba tayari viongozi na wanachama mmeshajipanga kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka huu wa mwaka 2025. Naamini ya kwamba ushindi huu unakwenda kumpa kura nyingi za kishindo mama yetu, kipenzi chetu na mgombea wetu pekee wa Chama cha Mapinduzi, Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Charles oye! Mbunge oye! Katibu wetu wa mbunge ni kijana, kweli sio kweli? Lakini kwa namna ambavyo ameelezea taarifa ya kazi zilizofanywa na mbunge wetu, mama yetu Mheshimiwa Angeline Mabula, kwa kweli katibu huyu ameonyesha ni kwamba yeye ni katibu anayejua wajibu wake na kujua kazi zake kama katibu wa mbunge kwenye jimbo hili. Sasa na mimi nipelekee salamu zangu kwa mheshimiwa mbunge ambaye pia kwa nafasi yake ni Mheshimiwa Mneki wa viti 20 taifa. Mwambie Mneki kutoka Zanzibar ameipokea taarifa yako na kwa kweli anakupongeza sana.